Solution.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amewataka wakazi wa kaunti hiyo kumtafuta mrithi wake atakayechukua hatamu za uongozi wa kaunti hiyo mwaka 2027, bora awe bora kuliko yeye na kusukuma mkondo wa maendeleo ambao ameafikia. Akizungumza wakati wa maombi kwenye sherehe ndogo ya kiamsha kinywa katika makao makuu ya kaunti hiyo huko Kutus, Waiguru alisema kwamba amefanikisha maendeleo mengi katika kaunti hiyo kwa miaka 8 iliyopita na angependa kumwona mtangulizi wake akiisukuma kaunti hiyo zaidi kimaendeleo. Waiguru alisema kwamba anatamani mtangulizi wake awe na ufahamu wa maendeleo ili asiburuze kaunti nyuma.
Whoever will be your governor next time, whoever, and we start praying now for Kirinyaga County, that Kirinyaga will get a better leader than Anne Waiguru. Na mutasaidia wakaazi wa Kirinyaga kuangalia na kuchunguza watu ambao wanajitokeza kusimama kwa hizi viti, na sio kiti tu cha governor, pia viti za wabunge, because a governor cannot function without a county assembly, so that we don't take our county backwards, but we take it forward. I pray that in 2027, the determinant for who we are electing in Kirinyaga will be work 70 to 80%.
Na tusonge mbele mtazamaji, wabunge wa kaunti ya Kiambu wameahidi kushinikiza kupitia